Nikaweza kutoka na kirungu ambacho nilikuwa nimekishikilia. Wale watu kwa kugeuka nyuma na kuangaza mbele, nikashangaa wakawa wameshafika katika juu ya kaburi. Kuna kaburi moja kubwa hivi lilikuwa limesakafiwa, limependeza sana lile kaburi. Ni kubwa hivi, yani limekaa shuti, limependeza sana. Wale watu wakaweza kusimama katika juu, huku wengine wakiwa wanalizunguka wakiimba nyimbo zao. Nyimbo walizokuwa wakiziimba nilikuwa sikuweza kuzielewa. Yaani ni kama mapambio fulani, ila nilikuwa sielewi ni mapambio ya aina gani.
Hapo maeneo ya makaburi kulikuwa kumezungushiwa fensi, kwa maana ameingia ingiaje?
Hapo katika eneo hilo la makabrini kulikuwa kumezungushiwa ukuta kama kawaida. Lakini sasa kulikuwa kuna geti.
Ndio.
Sasa kwenye geti pale ndo sikuweza jua wale watu wamepita pitaje.
Ndio.
Umeona, maana limefungwa. Sikuweza kujua watu wamepita pitaje mpaka wamefika pale ndani, ndio maana nilikuwa na hofu. Kusudi nilivyosogea pale kuwasha taa nijue ni watu wa design gani, sikuweza kuwajua usoni. Sikuweza kujua sura, sikuweza kuwatambua ni watu gani.
Ndio.
Kwa hiyo nilipata hofu. Sasa nikawa sina cha kufanya, ikabidi mimi nifanye kazi tu ya kuangalia watu wana mpango gani na wanashughulika na issue gani. Sababu ukiangalia wewe ulikuwa ni usiku, sina mtu wa kunipa msaada, mtu yoyote, na kazi yangu ndio hivyo, ndio ulinzi. Basi kwa sababu kaka nilikuwa sina jinsi ya kufanya, nikabidi mimi mwenyewe nitulie, nione wanachokifanya, wakimaliza basi mimi ninachoomba tu mradi waniache tu hai.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa siwatambui. Basi walianza kuzunguka raundi kama 6 hivi katika eneo lile la makabrini. Nikaona kama mmoja yule mama alikuwa anaongoza kikosi, nikaona kama ametoa kama kigunzi kile cha muhindi kikubwa tu, akakizungushia akakifunga katika eneo la juu ya msalaba. Akanuizia maneno lugha alikuwa anaitamka siku, maneno alikuwa anaongea sikuweza kuelewa ni alikuwa anamaanisha nini. Baada ya kukifunga kile kigunzi cha muhindi juu ya ule msalaba,
Ndio.
akapanda na yeye juu kabisa juu ya kaburi, maana ile kaburi ilikuwa lina ngazi kama 6 hivi 7.
Ndio.
Akapandisha zile ngazi huku akiwa amegeukia, yani anapanda kwa kinyume nyume, yani anapandisha ngazi. Amepandisha ngazi, wenzake huku akiwa wameinama kama wanasujudu hivi. Wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka.
Ndio.
Baada ya muda kidogo wakawa wanatoka sasa. Wanatoka. Kutoka mimi nilikuwa na hofu. Nikawahi kukimbilia katika ule mlango wa geti walioingilia. Nimewahi kukimbilia katika ule mlango wa geti, nafungua mlango na mimi nilikuwa na hofu, nataka niweze kutoka nikimbie. Sema sasa nikasema hii ni kazi. Endapo nitakapokimbia hapa na kuacha afu hii ni kazi yangu, itakuwa so saimani nimeajiriwa. Basi nikiwa nimefungua mlango nikawa nimeshika ule mlango nimeufungua, nikawa nimeduaa huku nikiwa sijielewi. Yaani nimeduaa tu. Nimesimama, nikawa nimepigwa shoti, sio shoti, yani nimesimama tu nimeduaa hivi. Baada ya muda imekuja kupita kama dakika kadhaa hivi, ufahamu unakuja kunirudi vizuri, sikuweza kuona wale watu tena. Nimesogea katika lile eneo kujua kilichokuwa kinaendelea pale. Kila nikipiga hatua naona sifiki. Kila nikipiga hatua naona sifiki. Kila nikipiga hatua naona sifiki.
Kwa maana kulikuwa mbali sana au ipo vipi?
Yaani kulikuwa kunaonekana ni mbali sana kufika pale. Maana kila nikiona na sehemu naikaribia ila sipafiki sasa. Kila nikijitahidi basi najua hii sehemu naikaribia, nikajua nini walichokuwa nakifanya wale watu, sifiki.
Ndio.
Sasa ila nikirudi katika sehemu zangu za mapumziko, naona ni shoti ni kitu cha ni hatua tu kama 5 hivi 6.
Unafika katika lile eneo. Lakini sasa nikisema nifike nianze sasa kupasogea kufika katika ile eneo, napona mbali, yani sifiki. Basi nikasema kweli kazi aisee, sijui kama nitaweza hata kuimaliza mwezi. Ila nikasema ngoja tu nikaze hivyo hivyo, labda hii kazi siku zote lazima huwa zinakuwa zina changamoto. Basi labda changamoto zenyewe ndio hizi.
Ndio.
Basi baada ya muda huo kaisha, kesho yake asubuhi panapo majaliwa pia akaja bosi alio niajiri sehemu ile pale kwa ajili ya ulinzi. Kaja pale na gari yake kama kawaida. Vipi kijana? Nikamwambia safi, maendeleo fresh. Kazi unaionaje? Nikamwambia kazi tunapambana nayo tu. Sikuweza kumwambia tukio lile lilonikuta.
Ndio.
Sikuweza kumwambia.
Ujasiri uliutoa wapi?
Ujasiri nilivyoona kuwa hata nikimwambia nilihisi kwamba hawezi kunisaidia chochote, maana nishakubaliana kwamba ni kazi sasa.
Ndio.
Ile ni kazi, na maana kinachotokea katika kazi basi hiyo ni lazima nishughulike nayo, maana mimi nipo kama mlinzi sasa. Lazima nikabiliane na kinachotokea. Kwa hiyo sikuweza kumuhusisha kuwa kilichotokea ni nini. Baada ya kunioji tu kwamba bwana, kazi unaionaje? Nikamwambia kazi safi, haina shida. Ae, basi fresh sio mbaya kama unaendelea kukomaa, uendelee kukomaa hivyo na kazi yako. Alikuja pale ananitiatia moyo. Baada ya hapo akaniachia pesa kidogo kwa ajili ya vitumizi hata vidogo vidogo. Basi akaweza kuondoka. Baada ya kuondoka na mimi nikaingia katika sehemu zangu zile, kasehemu changu cha kujihifadhi kwenye kabanda changu pale, nikatulia. Nilivyotulia pale nikajikuta nimepata tu ka usingizi cha ghafla, nikalala. Kulala na kuja kushtuka hiyo ni jioni kiasi kama cha majira ya saa 11 hivi ndio muda nakuja kushtuka.
Ndio.
Kuja kushtuka pale, cha ajabu sana nilichokuja kushtuka mimi eneo lile pale. Nilikuwa nimevaa, nikasema mbona nilikuwa nimevaa mavazi ya kazi, mbona sina mavazi yenyewe? Haya mavazi yenyewe yako wapi? Nikawa sielewi. Haya mavazi nilikuwa nimevaa, mbona siyaoni? Yako wapi? Yaani shoti nimejikuta nimebaki na kipensi tu kama kipensi. Yaani nimebaki na nguo ya ndani yenyewe.
Ndio.
Najua nimevaa, nimebaki na singlet. Nilikuwa na hofu kidogo. Nikahisi basi labda nitakuwa nimejisahau, basi labda nitakuwa mwenyewe nimevua, nimefua, nimeweza kuanikia. Lakini kila nikifikiria nasema hamna, nimepumzika katika eneo hili hapa, nimejilaza hapa. Nilikuwa na mavazi yangu yote na viatu vyangu vyote nimevaa. Sasa iweje nimekuja kushtuka hivi vitu sivioni?
Na vilienda wapi?
Na vimeenda wapi? Basi nikaweza kupata wazo tu, nikatoka nje. Nilivyotoka nje nikavikuta vile yale mavazi nilikuwa nimevaa yale yameanikwa juu ya kaburi, juu ya msalaba. Yaani kwenye msalaba. Alafu lile kaburi sasa nikiliangalia lile kaburi ndio waliokuwa wanapita wale watu usiku wa jana. Basi nikasema nisogee katika eneo lile pale. Sasa napiga hatua na nisogea katika lile eneo lile pale, yale mavazi yangu sasa. Yale mavazi.